Ibara ya 3 inasema majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yamezingatiwa. Kwa sio kwamba tu tume inatakiwa ishughulike na orodha, bali tume inatakiwa ishughulike na mchakato wa kikatiba kuangalia, je, waliopelekwa kwenye orodha wamekidhi matakwa ya kikatiba na kisheria. Na ili hili lifanyike, wanaopendekezwa kugombea viti maalum wanajaza fomu za kuomba viti maalum, fomu namba 8D inayoitwa fomu ya uteuzi wa mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Na hii fomu pamoja na maeneo mengine, sehemu C ya fomu inataka uthibitisho wa katibu mkuu wa chama cha siasa kumpendekeza mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Kwa hiyo katibu mkuu wa chama sio tu anatakiwa apeleke orodha, bali anatakiwa apeleke fomu namba 8D kwa kila aliyekuwepo kwenye orodha ikiwa imesainiwa na katibu mkuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituletea fomu hizi hapa ili tukishateua, kama tungeteua wale tutakaowateua, tupeleke orodha ya majina 113 kwa ujumla. Tukiwa tumejaza hizi fomu, mimi kama katibu mkuu, hakuna fomu yoyote ya mtu yoyote niliyowahi kuijaza popote kuthibitisha uteuzi wa yoyote. Na hii fomu inakwenda mbele zaidi, sio tu ina sehemu ya kujaza katibu mkuu, hii fomu ina sehemu D ya tamko la kisheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa, linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato huo wote haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika ni biashara haramu ya kugushi ambayo imehusisha mfumo wa kiserikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa kweli niseme vile vile imehusisha hao waliokwenda kuapa bila ridhaa ya chama na bila baraka za chama na bila kupitishwa kwa mamlaka halali za chama. Kwa chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo kwamba Chadema haijawahi kufanya uteuzi wa aina yoyote wala kuwasilisha orodha yoyote wala kujaza fomu ya mgombea yoyote, chama inabidi sasa kichukue hatua. Sasa chama hiki, chama cha Chadema kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Na kwa kuwa tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, katiba yetu imetoa mfumo kwamba jambo lolote, hatua zozote zisichukuliwe bila wahusika kuitwa, wahusika kujieleza. Sasa kwa kuwa hili jambo ni la dharura, nawatangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili, na tutaongozwa na kanuni za chama, kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama. Na kwa kuwa mamlaka ya jambo hili ni kamati kuu ya chama, naomba kuwatangazia tu kwamba tumeitisha kikao cha kamati kuu ya chama maalum, kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuwa tutawaandikia wahusika ili kusitokee kisingizio kwa yoyote kwamba hakuitwa, kwamba hakupata taarifa ya kuitwa, naomba kutangaza mwito, public notice, kupitia vyombo vya habari kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo Jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo. Waliokwenda kuapa walikwenda bila baraka za chama. Na nikisema chama ni chama kama taasisi ikiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa kauli iliyotolewa jana wakati wa kuapishwa iliyotaka kujenga ishara kama vile mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe alihalalisha hili linaloendelea, hii kauli si ya kweli. Hii kauli si ya kweli. Na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27 ambacho kitawasikiliza wahusika kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo, kwa sababu haiwezekani kama spika anasema uteuzi umefanyika tarehe 20, uapishaji umefanyika tarehe 24, haiwezekani watu wakasafiri kutoka maeneo mbalimbali waliopo mpaka wakafika Dodoma kwenda kuapishwa bila kufahamu wanakwenda kufanya kitu gani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.